وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Kuna tambihi nataka kuizungumza ikhwani, barakallahu fikum. Kuna jambo ambalo jana kila mmoja wetu labda pengine amelishuhudia, lakini Waislamu wa Kenya wasipolidiriki hili jambo litakuja kutoka katika mikono yao. Kuna njama na mbinu inayofanywa na makhurafi katika kushusha hadhi na cheo cha kadhi wa Kenya. Hii ni mbinu sasa hivi imepangwa na ni madrusa, imepangwa na mikakati kabisa, ikawekwa ili mipango hiyo ishukishe hadhi ya kadhi kama kiongozi wa Uislamu anayetangaza kuonekana kwa mwezi, kuingia kwa Ramadhani na kutoka. Nataka nitanabahishe hili jambo ili Wakenya tusije tukadaika, pengine ma'adhiratan ila rabbikum, iwe ni udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tushatanabaisha. So tuogopea baadaye watu wadhanie kuwa kuna watu fulani wana haki ya kutangaza mwezi. Aliye na mamlaka ya kutangaza mwezi hapa kwetu Kenya ni kadhi peke yake, yule mkubwa, kadhi mkubwa, chief kadhi yule, yeye ndo anayetuambia sisi Waislamu. Na hili hata kwa katiba ya Kenya, na nikisema hivi haimaanishi kuwa nakiri hukumu yasiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasema ule ukweli ulivyo. Kwa katiba ya Kenya imewekwa na kuainishwa kuwa katika kazi za kadhi ni kutangaza mwezi, na hili mmelizungumza mwaka jana kama sikukosea. Kwa wakatokea watu pia wao wakaweka kikao chao kama mfano wa kile cha kadhi katika makhurafi yao, wakaweka kikao chao vile vile, pia wao wakaweka simu eti pia wao. Hebu niwaulize, nani aliyewapa cheo hicho? Na nani aliyewaambia kuwa sisi Waislamu tuwafuata? Kwa msije mkakusanyika watu fulani kwa kuwa kanuni ya ruhusu kufungua chama fulani na chama fulani, sababu kanuni za hapa Kenya za ruhusu watu kujifungulia chama. Kwa hiyo kwa mfano wakatokea wahuni wa huku kwetu wakakusanyika kama wahuni 300 hivi, kisha wakaunda chama chao, kisha wakasema sisi tutatangaza mwezi. Wakiuliza sema lakini si tumejisajili kule serikalini, sisi pia tutangaza mwezi. Kwa hao wahuni wasikilizwe? Hawezi kusikilizwa. Kwa Wakenya tuwe ni chonjo sana sana. Anayesikilizwa katika kuutangaza mwezi ni kadhi, si mtu yoyote mwingine. Na hili liko wazi kabisa. Kwa kusije makundi makundi, leo kimetokea hiki, kesho watokee wengine waseme a, kwa vile hao wanatunga chao na sisi pia tutunga chetu. Wakamweka mtu pale akamwita mufti. Kisha wao wengine pia wakasema na sisi twasema sivyo, hatukubaliani na mwezi huu. Hii ni fitna. Hii ni fitna ambayo watakiwa Waislamu wa Kenya chungeni. Na najua maneno haya nikiyazungumza hapa kutapigwa kelele na makhurafi, lakini nyinyi mwajua na wengine wajua kuwa aliye na haki ya kuutangaza mwezi hapa Kenya ni Chief Kadhi, msimdharau. Kwa leo sisi tusema kuwa tarehe 30 si kwa kutangaza kwao wao, ni kwa sababu kadhi anatangaza. Sio, umeelewa? Sio akafikiria eti leo tusema 30 Shaaban kwa ajili ya wao. La na'ba bikum, hata hatuoni mna uzani wowote katika mujtamaa wetu, lakini kadhi akitangaza yeye ndiye anasikilizwa. Kisha subhanallah, yani maneno ya ajabu sana. Kabla ya kadhi kutangaza washatangaza haiwezekani mwezi kuonekana, ule muda ushapita.
Wewe hujui kama Mtume sallam alielezewa kuhusu mwezi mchana na akaukubali. Wallahi lau kama angeliamka alfajiri kadhi akasema mwezi unaonekana, tungefunga. Ametutangazia kabla alfajiri akasema basi mwezi tumehakikisha kuwa umeonekana, tungefunga. Sababu anayezungumza nani? Kiongozi. Yeye ndiye anayesikilizwa. Kwa hivyo kuweni chonjo, wasiingie ingie watu katikati pale wakaleta fitna na balbala baina ya Waislamu. Kwa hiyo muachieni cheo chake kadhi abakie vile vile na heshima yake. Hii ni tambihi tu. Na wengine watasema oh, kwa tukanwa. Kufanya kitendo hiki si kumdharau kadhi. Kufanya kitendo hiki si kumtukana kadhi kwa chochote. Ama kwa kuwa pengine labda hajasema kitu. Mtakuja kupata makadhi nyinyi. Bado hamjapata makadhi. Mtakuja kupata makadhi, watakuja kufunga watu hapa, mtajua kama wana vyeo katika hii serikali. Msimdharau mtu mkamwona ni mpole na nini mkamdharau, la. Ana mamlaka. Kwa hivyo aheshimiwe yale mamlaka yake. Abakie kuwa aheshimika kama chief kadhi. Mimi nashangaa na makhurafi. Walivyokuwa machief kadhi makhurafi ilikuwa hakuna tatizo hili. Walivyokwisha sasa ule wakati wa makhurafi ule, basi ndio kazuliwa haya mambo. Haya mambo yamezuliwa madrusa. Lakini kabla ya hapo ilikuwa hakuna chochote. Jamaa kumbe walikuwa wamejipanga. Kwa hivyo kukaletwa hii fitna hii, chungeni sana. Ama hamumuamini chief kadhi, sio? Hamuamini kuwa yeye akaa asikiliza. Si jana amekaa akasikiliza, akaangalia, hakuna mahali kumetangazwa, basi tangaza hukuonekana mwezi. Lakini nachelea hawa watu wasema ati makhurafi wamfuata chief kadhi. Hawamfuati kadhi, hawa wafuata hawa ya nafsi zao. Na mtakuja kukumbuka maneno yangu mwezi huu wa Ramadhani unapoingia insha Allah. Sallallahu yataqabbala minna jami'an. Allah akitupa uhai na uzima utakwenda mpaka mwisho. Paangalieni pale mwisho patakushaje. Ikiwa kadhi atatangaza kuonekana kwa mwezi 29 Ramadhani 29, yani bimaana tufunge siku 29 mfano, na nchi zile ambazo zimetangulia zimefunga siku ngapi? 30. Akasema kuwa kuna sehemu fulani mwezi umeonekana, tumepata habari, basi kesho ni Eid. Kisha mwezi usionekane huku pwani kwetu, kutakuja na watu na Eid tofauti na ya kadhi. Na haya sikashafanyika ama hajafanyika? Hamjaambiwa kuwa itakuwaje tutangaziwe mwezi na mtu wa kabila fulani si kabila fulani? Hamjaambiwa? Kwa hivyo kuweni macho Waislamu, kuweni macho sana. Ni tambihi tunawapa, na pia udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili jambo lilifanyika, tulisema na tukawaonya Waislamu, kesho tusije tukaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua kwa kila ambaye amempa sehemu katika ilmu, abainishe ile haki asiifiche. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.